Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ngoja tuingie jambo la pili. Taingia ndani kidogo. Jambo la pili. Jambo la pili. Unaposoma Mwanzo 3:21, andika tu hivyo hivyo. Ndio jambo la pili. Unaposoma Mwanzo 3:21, kumbuka Luka 22:20. Na unaposoma juu ya msalaba wa Yesu, na unaposoma juu ya msalaba wa Yesu, kumbuka Mwanzo 3:21. Nilikupa hii mistari tena. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45. Na ukasoma kwa kulinganisha na Warumi 5 mstari wa 12 mpaka wa 21. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45 na Warumi 5 mstari wa 12 mpaka 21. Utaona ile mistari ile Wakorintho 1:15 45, ndipo unaona wazo la Adamu wa kwanza na Adamu wa mwisho likijitokeza. Lakini pia unaposoma habari za Warumi sura ya 5 mstari wa 12 inaanza kuzungumza kwa mtu mmoja, dhambi iliingia ulimwenguni. Alafu anaanza kuendelea, anazungumza kilichotokea kwa mtu mmoja aliporuhusu dhambi kuingia. Alafu pia inaelezea habari za mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo alipokuja, vilivyoingia mbadala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia kitu gani? Ukisoma habari za kosa la Adamu, lazima usome habari za msalaba wa Yesu. Kwa nini? La Mungu tulilolipoteza kwa Adamu tunalipata katika Yesu kiagano. Kumbuka hiyo point. La Mungu tulilolipoteza kwa Adamu tunalipata katika Yesu kiagano. Lakini pia la Mungu tulilolipoteza kwa Adamu, ngoja nirudia, tunalipata katika Yesu kiagano. Na jingine alilolianza Mungu ndani ya Adamu kiagano, alilolianza Mungu ndani ya Adamu kiagano linatimilika ndani ya Yesu kiagano, na sisi tunalipata ndani ya Yesu kiagano. Kwa lugha nyingine, kama kuna kitu chochote kibaya kilichopita kwa mwanadamu kupitia kwa Adamu, ukitaka kiondoke, kinaondolewa kwa njia ya msalaba, njia ya damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Ndio maana katika Agano la Kale ilikuwa ngumu sana kushughulika na tatizo la kurithi, dhambi ya kurithi, magonjwa ya kurithi, ilikuwa ngumu sana kushughulika nayo. Kwa hiyo Mungu akaweka tu utaratibu ambao dhambi asipotaka ienee watu wanauawa. Lakini msalaba ulipokuja ulikuwa na uwezo wa kwenda mpaka kwenye tatizo la Adamu kushughulika nalo, ili sisi tuliozaliwa katika kipindi hiki cha Agano Jipya tuweze kupata nafasi ya kuishi uzima, na uzima ule ambao Mungu aliokusudia aliyompa Adamu akapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utasema sasa wale wengine waliokuwa wanaishi walikuwa wanaishi? Kasome Biblia yako. Damu ya mafahari haiwezi ikaondoa dhambi, ilikuwa inafunika tu. Na kwa sababu kuna kumbukumbu ya dhambi, Mungu hakutoa nafasi ya yeye kuingia ndani ya mioyo ya watu. Ndio maana walikuwa wanatahiriwa kwa jinsi ya mwili, Lakini damu ya Yesu si tu kwamba tunasamehewa, lakini inaondoa dhambi. Inapoondoa dhambi, inatoa nafasi ya moyo wako kutahiriwa, ili uweze kupata nafasi ya kumfungulia Mungu moyo wako tena kwa upya, aingie ndani yako na uzima wake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua na mimi kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 48 na 49. Anasema hivi, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya, na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata muvikwe uwezo utokao juu. Tuko pamoja? Sasa angalia uwezo huu kwenye Matendo 1 mstari wa 8. Matendo 1 mstari wa 8. Yesu kabla hajaondoka, kuna sentensi ambayo Luka hakuandika na wengine hawakuandika kwenye kitabu cha Luka, lakini alipokuwa anaandika Matendo akasema kwenye Matendo 1:8, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu. Ukisoma kwenye ile Luka anasema hivi, ule mstari wa 49, tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata muvikwe, hata muvikwe, hata muvikwe, hata muvikwe uwezo utokao juu. Matendo ya Mitume 1:8 akizungumza kitu hicho hicho, anasema nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Ukisoma kwenye ule mstari wa 48 Luka 24 anawaambia ninyi ni mashahidi wa mambo haya, lakini subirini mjini. Ngoja niende kwenye Matendo utaelewa kirahisi. Matendo 1:8, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo huwezi kuwa shahidi mpaka kwanza umepokea nguvu, kwa sababu ukipokea nguvu akisha kujilia juu yako Roho Mtakatifu utakuwa shahidi. Kwa hiyo huwezi kuwa shahidi bila kupokea nguvu za kukusaidia kuwa shahidi. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa. Kuwa shahidi hakukupi kuwa shahidi, ila kuna nguvu zinakuja juu yako zinakufanya uwe shahidi. Kwa hiyo sasa utaelewa kwenye Luka 24 mstari wa 48 anawaambia ninyi ni mashahidi wa mambo haya. Mstari wa 49 anasema msiondoke huku mjini, muvikwe. Kwa nini hakusema mpokee? Saa ingine unasoma, wale ambao wanasoma Biblia kwa tafsiri tofauti tofauti, ukisoma za Kiingereza zenye tafsiri tofauti tofauti, lile neno mvikwe wote wamekubaliana kuliweka kwenye sentensi hiyo hiyo moja, cloth, cloth, cloth. Anazungumza hiyo kuvikwa, hawajabadilisha neno. King James anasema hivyo hivyo, Amplified anasema hivyo hivyo, NIV anazungumza hivyo hivyo, New American Standard anazungumza hivyo hivyo. Ngoja nikueleze kitu kingine kilichonipata wakati namuuliza Mungu, umeniitia kufanya kitu gani? Umeniitia kufanya kitu gani?
Nimeota ndoto nyingi na zingine ambazo huna uhakika kama ni ndoto au ni maono katikati, maana zinakuwa na uhalisia kiasi ambacho ni kama vile ulikuweko ndani ya movie we mwenyewe, inakuwa halisi. Hii nyingine ya kwanza niliona ilikuwa ndoto kabisa, lakini niliona nimepelekwa kijijini. Kwa nini nasema ni kijijini? Kwa sababu niliona kumezungukwa na miti na migomba na nini, lakini katikati kulikuwa na jengo kama kanisa, na tulitokea upande ambako ndio madhabahu iko. Kwa mfano tungetokea huku. Simkumbuki sura huyo mtu alikuwa ananipeleka, maana alikuwa ananiongoza akanipeleka, alafu tukasimama upande ule na kulikuwa na mlango, na ule mlango ulikuwa wazi. Kwa hiyo tulikuwa tunaona watu waliokaa kwenye kanisa lile na kulikuwa kumejaa. Alafu na mchungaji aliyekuwa pale au yule aliyekuwa anaongoza ibada alikuwa amevaa vazi la ibada kuongoza ibada. Tukasimama wote wawili na yule mtu, alafu tunaangalia mahubiri yalipokuwa yanaendelea ndani ya kanisa, watu walikuwa wanakufa, wanasikiliza, wanadondoka kwenye viti, na mhubiri anaendelea tu, wanadondoka tu, wanadondoka tu, mpaka kanisa zima likalala flat. Akatoka akatukuta nje, akatutazama, hakutusemesha. Akaenda kwa mbele, akavua lile joho, akaliacha hapo, akaondoka. Nikaamka. Na wakati Mungu ananisemesha juu ya hicho kitu, kuna kitu kilichotokea. Wakati huo bado sijaamka, huyu mtu anaacha vazi lake hapo, nikateremshiwa vazi jeupe. Sikujua hata liliingiaje ndani yangu, tafikiri kuna mtu ananivalisha. Alafu sauti ikasema, waamshe hao. Siku ingine sasa, hiyo siwezi kusema ilikuwa ndoto au ni maono, lakini yalikuwa halisi kama vile niko pale. Niliingia kwenye bustani nzuri sana, nzuri sana, na ilikuwa na mto katikati. Huo mto ulikuwa unapita mzuri sana, maji safi. Nikaona kiti kama vile uko kwenye garden mahali hivi, hakina mtu. Kwa nikaenda pale nikakaa. Nilipokaa nikaona mtu anatokeza nyuma ya maua. Aliposogea nikagundua ni Yesu. Nikashtuka kweli. Amevaa nguo nzuri, anatembea anakuja moja kwa moja, akakaa kwenye benchi nililokuwa nimekaa. Tukawa tunatazamana, hanisemeshi kitu. Alipokuja kunisemesha akaniambia nifuate. Aliposema nifuate, akasimama. Nikasimama. Akaanza kunyenyuka kwenda juu, na mimi nanyenyuka kwenda juu. Ananyenyuka na mimi nanyenyuka, ananyenyuka nanyenyuka. Tumeenda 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 mpaka hapo juu. Alafu tumekaa tumesimama hivi. Ghafla nikatazama juu, nguo nyeupe ikateremshwa ikateremshwa ikanifunika mwili mzima. Baada ya kunifunika mwili mzima, nikajikuta Yesu simuoni, lakini niko kwenye uwanja wa mpira, kumejaa watu. Alafu mke wangu ananiambia ulikuwa wapi? Watu wamekuwa wakisubiri, ulikuwa wapi? Nikamwambia wewe, nitakusimulia kitu nimekutana nacho.
Hebu tuingie tufanye kazi ya Bwana. Nikaamkia hapo. Na ilikuwa ni zamani sana, hatujaanza hata kufundisha, hatujaanza hata kuhubiri. Tunang'ang'ana kumuuliza Mungu, umetuitia kufanya kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Unasema kwa nini umetueleza hii kitu? Ni ngumu sana kutofautisha kati ya kujazwa Roho na kuvikwa Roho. Waliambiwa wasubiri wavikwe. Kwa nini? Mungu alikuwa anashughulika na kitu ambacho Adamu alikipoteza. Alipoteza vazi, alipoteza nguvu za Mungu ambazo zilikuwa zinakaa juu ya mwanadamu kama vazi ambalo unavikwa na Mungu. Hujiviki wewe, unavikwa na Mungu, na ndani yake limebeba nguvu za Mungu kwa namna ambavyo ile nguvu inayokuja juu yako inakuja na kitu Mungu anachotaka ukifanye. Ndio maana nimekuonyesha kwa makusudi kabisa, nanyi mtakuwa mashahidi wangu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nguvu za Mungu zikija, zile ndizo zinazokufanya kuwa shahidi. Unapopokea nguvu za Mungu, sio tu kwamba unajazwa kabisa, lakini usije ukasahau ile sentensi ya kwamba unavikwa. Unapovikwa katika ulimwengu wa roho, unavikwa nguo rasmi kwa ajili ya nafasi Mungu aliyokuitia. Sasa angalia, upako wa kazi unavikwa kama vazi. Ina maana nguvu za Mungu au upako wa Roho Mtakatifu wa kazi ni vazi rasmi la kazi unayofanya. Huruhusiwi kwenda kazini huna hilo vazi. Ndio maana aliambiwa subirini huku mjini. Hilo vazi ama upako unapokuja juu yako kukuvaa, na nguvu za Mungu zikiwa nyingi ndani yako, saa ingine unakuwa kama vile umevaa kitu. Mungu hakumleta mwanadamu na kumpa kazi bila kumpa kwanza vazi la kazi. Alimpa vazi la kazi limebeba nguvu yake. Kwa hiyo kama umepewa kazi ya kuwa shahidi, kuna upako wa kuwa shahidi unaokufanya kuwa shahidi upo. Usiende kufanya kazi ya shahidi huna upako wa kukusaidia kuwa shahidi. Mnamkumbuka Haruni kuhani mkuu? Mnamkumbuka? Kitabu cha Kutoka sura ya 30 mstari wa 30. Yale mafuta ya upako ambayo walikuwa wameyatengeneza, kazi yake mojawapo, Musa aliambiwa wapake mafuta Haruni na wanao wapate kunitumikia kwenye kazi ya kuhani. Tunaenda sasa, angalia, kasoma hiyo mstari. Wapake mafuta Haruni na wanao wapate kunitumikia katika kazi ya kuhani. Kwa lugha nyingine anawaambia, bila haya mafuta, hata wakijiita makuhani kuanzia asubuhi mpaka jioni, hawawezi kufanya kazi ya kikuhani kwa kiwango ninachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ukisoma habari za Haruni utapata vitu ambavyo vimepanuliwa ili uweze kuvitizama ndani ya Kristo vyote. Utakuta jinsi ambavyo walipokuwa wanaingizwa kazini, kuna sadaka ilikuwa inatolewa kwa ajili yao. Walikuwa wanaoshwa kwa maji, walikuwa wanapakwa mafuta, kuna mavazi yaliandaliwa rasmi kwa ajili ya kazi yao. Walikuwa wanafanya kazi kwa kivuli cha mambo ya mbinguni.
Kuonyesha ya kwamba Adam alikuja duniani, hakuja bila vazi, alikuwa na vazi. Kati ya kitu alichokuwa anasema, si niko uchi, kuna vazi ulinipa kwa ajili ya kufanyia hiyo kazi kwenye hiyo nafasi, lakini sina hilo vazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mnamkumbuka Jonathan, mtoto wa mfalme Sauli? Wangapi wanamkumbuka? Okay. Kama ni msomaji wa agano ndani ya Biblia, lazima utasoma hiyo habari juu ya agano lake na Daudi. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 18. Samueli wa kwanza 18 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Inazungumza kitu cha ajabu sana. Wakati huo saa hiyo mzee Sauli ana hasira na Daudi. Samueli wa kwanza 18 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Maandiko yanatuambia Jonathan alisikia kumpenda sana Daudi kama roho yake mwenyewe. Na ukisoma ule mstari wa 4 inasema akachukua akavua joho lake akampa Daudi na mavazi yake, akachukua silaha alizokuwa nazo akampa Daudi. Wakafanya agano siku hiyo. Sasa huwezi kuelewa kilichokuwa kinatokea hapo mpaka uende kwenye Samueli wa kwanza ile sura ya 23. Samueli wa kwanza sura ya 23 ule mstari wa 15 mpaka wa 18. Saa hiyo Daudi amejificha babake Sauli, mzee Sauli anataka kumuua. Jonathan akamtafuta mahali alipokuwa amejificha. Biblia inazungumza, anasema akamtia nguvu mkono wake katika Mungu. Huo ni mstari wa 16. Wa 17 anasema akamwambia, usiogope, kwa maana mkono wa Sauli baba yangu hautakupata, na wewe utakuwa mfalme juu ya Israeli, na mimi nitakuwa wa pili wako. Ndivyo ajuavyo hata Sauli baba yangu. Kwa hiyo kasoma Biblia yako vizuri. Sauli alikuwa anajua Daudi ndio anakuwa mfalme. Mtoto wake alikuwa anajua Daudi ndio anakuwa mfalme. Sauli hakutaka, kwa hiyo akawa anatafuta namna ya kumuua. Mungu akaweka ule upendo wa kiagano, na walipofunga agano kwenye ile 18 tuliyokuwa tunasoma, unaweza usielewe alipokuwa anachukua joho, ni mpaka usome hii ndipo utaelewa. Anasema najua wewe ndio utakuwa mfalme, mimi nitakuwa wa pili kwako. Lile joho alilovua ni la nini? Lilikuwa ni joho ambalo prince alikuwa anavaa kuonyesha kwamba huyu ndiye mfalme mtarajiwa, waliokuwa na mavazi yao. Kwa hiyo alipochukua lile joho anampa Daudi, anamwambia sio tu kwamba nimekupa joho, nimekuja kukutia nguvu, uchukue hii nafasi, najua ni ya kwako, hata baba yangu anajua. Sasa mimi nitakuwa wapi? Okay, kwa nini nimekueleza kitu cha namna hii? Nataka uelewe. Mungu ameweka kitu cha ajabu sana. Alichokuwa anasema na Adam, anasema na wewe. Ambacho Yesu alisema ndicho Mungu alichomwambia Adam, ya kwamba nimekuruhusu uende ukafanye tena shughuli za kwangu, nikupe nafasi, lakini sitakuruhusu uende bila nguvu zangu. Nitakuvika, nitakupa nafasi upate kutumikia kusudi langu. Maana yake ni kwamba kama ni mfanya biashara, usiende na nguvu zako, usiende na nguvu zako, nenda na nguvu za Mungu ili usimamie kusudi la Bwana. Unaenda ofisini, usiende na nguvu zako. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani?
Nguvu zako ni sawasawa majani ya mtini, haziwezi zikatenda kwa kiwango Mungu anachotaka. Na ndio maana unakuta ndani yako unaona kuna kitu kikubwa unacho, lakini hukioni kwenye maisha, kwa sababu hicho kitu kikubwa kuliko wewe ni Mungu kaweka ndani yako, na huwezi kukifikia kwa nguvu zako mwenyewe. Jaribu kutafuta majani ya mtini, hutafikia kiwango Mungu alichokukusudia. Ndio maana aliwaambia hawa watu, najua mnanipenda. Yesu anazungumza na wale wanafunzi, najua mnanipenda sana, mna mzigo wa kunitumikia, na nimewaonyesha hivi vitu, mmekuwa shahidi, tumekuwa miaka 3 hapa pamoja, ninyi ndio mashahidi wangu wa kwanza hapa, mtasimamia hii kazi, lakini msiondoke huku mjini. Ni kitu kile kile Mungu alikuwa anamwambia Adam, usiondoke kwenye hii bustani bila agano. Bila agano usikubali. Akamvika ili apate nguvu za kumsaidia aweze kusimama na kufikia ile ngazi Mungu aliyoikusudia. Biblia inasema Mungu ndiye akuzae. Mbegu za mawazo ulizo nazo unajua kabisa ni kubwa kuliko kisomo chako, ni kubwa kuliko hela ulio nayo, ni kubwa kuliko uwezo wa marafiki unaowafahamu, ni kubwa kuliko unatizama hata nafasi ulio nayo, unasema kitu ninachokiona ni kikubwa, hapa nilipo napo ni padogo. Unapataje mahali pakubwa? Huwezi kupatafuta kwa jinsi ya kibinadamu. Ukitafuta kwa jinsi ya kibinadamu, maana yake umeamua kumwambia Mungu, sikusubiri, wacha nichukue majani ya mtini, halafu unajivika ili uende kwenye nafasi. Kumbuka jambo hili litakusaidia. Thamani ya nafasi inategemea thamani ya upako uliobeba. Upako ndio unaokufanya uwe jinsi Mungu anavyotaka uwe, unakutengeneza. Sauli alipokuwa anaingia kazini aliambiwa nguvu zake zitakushukia, Roho Mtakatifu atakushukia, nawe utakuwa mtu mwingine. You will be a changed person. Utabadilishwa, usimame katika kile Mungu anachotaka. La sivyo itakuwa ngumu sana kwako kama hujaelewa umuhimu wa kusubiri mjini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipojifunza hivi vitu mwanzoni nilishangaa sana. Kwa sababu mwanzoni unafikiri tu unahitaji kuomba na kufunga unapoenda kuhubiri na au kufundisha mahali au unaenda kukemea, unaombea wagonjwa. Mungu akaniambia no, sikukuvika hilo vazi ulivue, nilikuvika hilo vazi uweze kutembea, ndio maisha yako. Sikumuelewa wakati Mungu anazungumza. Maana yake ni kwamba katika maisha yako ya kila siku, ukienda kwenye shughuli ambayo unajua kabisa ni kile ambacho nimekupa, fuatilia. Ninapoenda kwenye vikao vya kawaida vya kazi, wakati ule ninafanya kazi, nilijifunza kuomba na kufunga na kuomba upako wa Mungu ushuke kwenye kile kikao. Wengi wanakumbuka kuombea ibada, hawaombei ofisi zao, hawaombei vikao vya ofisi, hawaombei biashara zao. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wanaona hii sio sehemu Mungu anatakiwa kuingia. Kasome Biblia yako. Hakuna mahali ambapo Mungu alimvika Adamu nguo akamwambia vua. Sisi ndio tunavua, nitakueleza kesho maana yake nini. Lakini nitaka upate kidogo iweze kukusaidia. Mungu hakupeleki, hakupi nafasi hivi hivi. Akikupa nafasi anahakikisha kuna upako wa kukusaidia uweze kufanya kazi kwa kiwango anachotaka kwa kusudi lake kwenye hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Kwa unaweza ukaelewa kwa wale ambao wanafuatilia, Mungu aliponibadilishia wakati mimi natamani kuwa mchungaji, natamani kuwa mchungaji, Mungu anasema sikukuita kuwa mchungaji, nimekuita kuwa mwalimu. Ningeweza kung'ang'ana nikawa mchungaji, lakini nisingeweza kufanya kazi ya kichungaji. Kwa nini? Na nafasi ya kichungaji, sina upako wa kichungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ngoja niseme neno ambalo unaweza ukaelewa labda vizuri zaidi. Biblia inazungumza wazi kabisa, Mungu anapokuweka kwenye nafasi ni kama vile ambavyo Mungu anakuweka kwenye nafasi yako kwenye ndoa. Ile kwamba mmefunga ndoa haikufanyi sasa wewe uwe ndio baba mzuri au mume mzuri au mke mzuri au mama mzuri. That is a position, ni nafasi. Ndio maana utakuta mtu anasema kama alijua ndio maisha yake hawezi kulea watoto, kwa nini alikubali kuolewa na kuzaa watoto au kuoa na kuzaa watoto? Ninachotaka uone ni kwamba kila eneo la maisha yako jifunze kumlilia Bwana akuvike vazi la nguvu yake ambalo ndio linakupa nafasi ya kusimama kwenye lile kusudi la Bwana kwenye eneo liloko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndio maana ukishajifunza kitu cha namna hiyo na nguvu za Mungu zikianza kupungua ndani yako, utaona Mungu akikusemesha ili uweze kukaa mkao, nguo yako iwe sharp tena, vazi lako liwe sharp tena. Ndio maana saa nyingine ukifanya kazi unakinai, huwezi ukawa na upako ukakinai, haiwezekani, kwa sababu upako ule unaokuja juu yako una ladha yake ya kuifanya ile kazi. Hata kama uifanya miaka mingapi, ni kama vile ndio unaanza, unasikia fresh, unasikia ndani yako bubujiko, unasikia msukumo kutoka kwa Bwana. Ndio maana hata kama watu wengine wote watachoka, wewe utasonga mbele. Hata watu wote wakiacha, unasema mimi nimo. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.